Riziki. Kwa hiyo ndugu zangu, mama ni Mtanzania, maendeleo yetu ndiyo muhimu. Kila linalofanyika ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania.
Mama mwenye roho ya upendo, mama mwenye nia na uwezo, mama yetu huyu yuko juu. Hey. Mama yetu mwenye msimamo, mfumo dume weka kando, kila Mtanzania yuko huru. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Oh, hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Mama anaweza.
Karibu sana kwenye 50-50 na Mama. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Ni show yetu ya kibabe kabisa ambayo imekuja kwa ajili ya kuwakomboa wanawake kutoka kwenye mila na tamaduni kandamizi. Wanawake wengi wa Kitanzania wameandaliwa kama wanawake ambao wanatakiwa kuolewa, wengine wakipata mimba hamna kuendelea na shule. Yaani kwa hiyo tumejikuta kundi kubwa la wanawake tuko nyuma kimaendeleo. Hivyo basi kupitia harakati zetu na programu hii mahususi kabisa na kampeni ya 50-50 na Mama itakwenda kuwatoa wanawake kwenye vifungo na mila tamaduni kandamizi ambazo zimepitwa na wakati. Na kualika sana kwenye kipindi hiki ambacho kinaandaliwa na shirika letu la haki za wanawake na Wanawake Live. Niko na Aaron ambaye ni mwanaharakati mwenzangu ambao tunafanya kazi kubwa ya kuelimisha na kuhamasisha jamii kuhusiana na masuala mazima ya maendeleo na usawa wa kijinsia. Aaron, karibu kwenye show. 50-50 na Mama, kama nilivyosema ni show ya kuwafungua wanawake wa Tanzania. Kundi kubwa bado wako nyuma. Tunazungumzia uongozi, uwajibikaji, usawa wa kijinsia, maendeleo. Ina maana gani? Hili lazima kila siku tuwakumbushe.
Yes, asante. Kwanza kikubwa kabisa katika kuwafungua au kuwainua au kuwachukua makundi yaliyoacha nyuma ya wanawake, pia tunawafungua wanaume na vijana pia. Kwa hiyo yes. Kwa hiyo watu wakisikia 50-50 na mama sio tu kwa ajili ya wanawake, ni kwa ajili ya vijana pia kwa ajili ya wanaume. 50 tunaozungumzia hapa, 50-50 ina mambo mengi sana. 50 ya kwanza tunasema ni ya mwanamke na 50 ya pili ni ya mwanaume. Katiba yetu nzuri pale inasema nchi hii yetu watu wote ni sawa, watu wote ni huru.
Kwa hiyo 50 ya kwanza ni ya mwanaume, 50 ya pili ni ya mwanamke. 50 ya kwanza ni ya viongozi wetu, serikali yetu na rais yetu. 50 ya pili ni wajibu wetu sisi Watanzania tuliobaki na wasaidizi wa mama. 50 hiyo hiyo pia inawakilisha ni jitihada gani ambazo wewe unatakiwa uzifanye wakati serikali au sera au sheria za kukulinda au zinazowekwa za kimaendeleo za kuiwezesha nchi yetu na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo maana yake kila kitu kinaenda kwa upande huu na huu ukishirikiana. Kwa hiyo 50-50 yenyewe kama neno ina maana kubwa nyingi sana. Kwa hiyo tukirudi kwenye uongozi na uwajibikaji, usawa wa kijinsia na maendeleo, tunaenda hivyo hivyo pia. Kwenye uongozi ni jinsi gani utaweza wewe kujiongoza katika maisha yako, kuwa na maono, kuwa na ndoto, kuishi kusudi ambalo Mungu aliyekuumba alikupangia uishi hilo kusudi. Ili utakavyoweza kufanya hivyo katika uongozi binafsi, ndio utakapoweza kwenda kuongoza wengine. Kwa hiyo kama ni utumishi, kama ni uongozi wa nyumbani, wa kanisani, wa mtaani, wa jamii, wa familia yako, mpaka utakapoweza huo ndio utaweza kufanya kwa wengine pia, ambayo hiyo itakupa uwajibikaji pia, ambayo automatically sasa, yani ukiweza kuwa na uongozi mzuri ukawajibika, usawa wa kijinsia kwako hautakuwa na matatizo, kwa sababu utatambua kuwa kiongozi wa kweli anayewajibika anathamini watu wote sawa. Jinsia zetu ni kwa ajili ya maumbile, ni kwa ajili ya makusudi yetu kutoka kwa Mungu, lakini haimaanishi kwamba mwanamke hana thamani na mwanaume ana thamani. Wote tuna thamani sawa, wote tunahitaji fursa sawa, wote tunatakiwa tupewe nafasi sawa katika jamii na katika level ya familia. Of course tukiweza kuyatimiza yote matatu katika level binafsi na katika level ya nchi, maendeleo yatakuja automatically. Yani maendeleo hatuna haja ya kuyatafuta, yatakuja moja kwa moja.
Sawa kabisa. Wakati huo tunasema wanawake, kundi la wanawake tumebaki nyuma sana, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa kinara wa kuonyesha kwamba licha ya kwamba tumebaki nyuma, lakini bado tunayo nafasi ya kufanya vizuri, na yeye ameshika nafasi ya juu kabisa ya urais, na sisi tukimwangalia kama role model, yeye anatimiza 50 yake. Wiki hii tu alikuwa anashuhudia mambo mazuri ambayo yalifanyika. Naomba twende tukatazame hiyo video fupi, alafu tukirudi hapa tutayaona 50 ya Mheshimiwa Rais na serikali yake, alafu sisi kama wananchi, na kama ulivyosema mwananchi mmoja mmoja, hususan mwanamke, pia tutaangalia wajibu wetu ni nini ili tuweze kufika kwenye yale maendeleo tunayoyataka. Baada ya clip fupi tunarudi.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuchangamsha mahusiano kati ya Tanzania na EU. Kuna baadhi ya maeneo ambako majadiliano yalikuwa yamepoa sana, na sasa Mheshimiwa Rais aliyakwamua kufuatia ziara yake aliyofanya kule Brussels, ambapo alikutana na rais wa Commission ya EU. Baadhi ya mambo ambayo majadiliano yalikuwa yamekwama na akayafufua yalikuwa ni kuhusu fedha za ujenzi wa viwanja vya ndege, ambapo tayari sasa ujenzi huo na sehemu zingine taratibu za manunuzi zinakamilishwa kwa viwanja vya ndege vya Kigoma, Tabora, Shinyanga pamoja na Sumbawanga na Bukoba. Na leo hii umeona amepeleka ombi jipya kwa ajili ya uwanja wa ndege wa Mwanza. Kwa kuanzia tutaona manufaa kwenye uchumi wa bluu, tutaona manufaa kwenye sekta za uzalishaji ambayo umeiona ile ya Financing for Growth, na ameweka na nyongeza ya maombi kwenye recapitalization, kuziongezea mtaji Benki ya Kilimo pamoja na Benki ya Maendeleo TIB, kwa maana ya kwenye malengo yake ya kujenga kesho iliyo njema kwa vijana, ile BBT, benki ambazo zitatumika ni Benki ya Kilimo na TIB, kwa sababu umeona focus yake imekuwa ya kuongeza budget kwenye sekta za uzalishaji.
I want to reaffirm the commitment of the government of the United Republic of Tanzania to continue working closely with the AU for the mutual benefits. And finally, I wish to reassure that the funded programs shall be implemented with diligence and effectiveness. Thank you so much. Thank you very much.
Ni video ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na timu yake walipokuwa wanashuhudia utiaji saini wa mikataba ambayo ni mitatu ya misaada ya shilingi bilioni 455.09 kwa ajili ya utekelezaji wa programu tatu za maendeleo na msaada wa shilingi bilioni 117.04 kwa ajili ya bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2022/2023 kutoka Umoja wa Ulaya, na jumla ya hizo fedha ni bilioni 572.13. Kwa hiyo tunapozungumzia 50-50 na mama, hii ni 50 ya mama sasa. Amefanya jambo, yani hilo tukio ni kubwa sana. Fedha hizi ni nyingi, bilioni 572 ambazo zinakwenda kwenye hizi program tatu. Kuna uchumi wa bluu, alafu kuna uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, kuna uboreshaji wa mifumo ya ukusanyaji na usimamizi wa fedha za serikali, pamoja na uwezesha na kuwezesha sekta binafsi. Hii ina maana gani?
Kwanza ina maana kubwa sana kwa sababu Mheshimiwa Rais amerudisha tena mahusiano chanya kati yetu na hii community ya Ulaya, yani European Union, umoja wa nchi za Ulaya.
Yalikuwa hayako vizuri.
Yalikuwa yamepinda, kwa hiyo kayanyoosha.
Ameyanyoosha. Ehe.
So turudi tena pale kwenye uongozi. Kiongozi unakuwa na maono. Ukiwa na maono unakuwa na unatengeneza plan. Kwa hiyo mheshimiwa kabisa alikuwa na plan na maono ambayo yanahitaji fedha nyingi, yanahitaji ushirikiano na watu wengine.
Mhm.
Tunafahamu kabisa na wale watu ambao wanajitambua, na ndio maana tuko kwenye hii show, hautaweza kufanikiwa katika chochote unachokifanya duniani kama hautakuwa unashirikiana na watu wanaokuzunguka, waliokuwa mbali, waliokuwa karibu, ili muweze kuboreshana.
Mhm. Mhm.
Sijui tumepatana hapo.
Mhm.
Hakuna biashara ambayo haihitaji watu wengine. Kila biashara inahitaji watu, kila maendeleo yanahitaji watu wengine. Sisi Tanzania leo tusingeweza kufika hapa bila ushirikiano na nchi nyingi sana ambazo tunashirikiana nazo, kuanzia China, Uingereza, Kenya, wapi wote. Sasa kiongozi yote anafahamu hichi kitu kwamba hauwezi ukatengeneza nchi au ukajenga nchi bila kuhakikisha kila nchi ambayo ina opportunity kwa nchi yako unahakikisha mahusiano yenu yanakuwa mazuri ya kufaidisha pande zote mbili.
Ndicho alichokifanya Dr. Samia.
Ndicho alichokifanya mheshimiwa hapa, kwamba ametambua hicho kitu.
Mhm.
Na labda niende kabisa kwenye kinani kidogo kidini hapa ili watu waelewe hii ina maana gani. Adam wakati ameumbwa, Mungu akasema, akaona kwamba si vema awe mwenyewe. Hii statement watu wengi tumeichukulia kwamba ni swala tu la mahusiano, ni swala tu la mke na mume. But actually Mungu alichokuwa anakimaanisha kingine pale ni kwamba binadamu hautakiwi uwe mwenyewe. Family hazitakiwi ziwe yenyewe, community hazitakiwi ziwe zenyewe. Lazima binadamu wote sisi tushirikiane.
Okay.
Kwa hiyo maana yake Adam na Hawa walivyoumbwa wawili, uzao wao wote ambao ndo tumekuja hadi sisi, tunatakiwa tushirikiane na kuwekana kwenye mstari. Kwa hiyo hichi tunachokiona leo cha mheshimiwa ndilo kusudi la Mungu, kwamba binadamu wote sisi zao la Adam tushirikiane katika kufanya kazi na kuboreshana. Hizi fedha tunazozungumzia hapa zinaenda kwenye jamii, zinaenda kwenye community, zinaenda kwenye kusaidia Watanzania.
Mhm.
Hizi nchi za Ulaya, nchi za Asia na huko Marekani ni miradi mingi ambao wamesaidia sana Tanzania tangu tupate uhuru. Tuna makubaliano nao tangu miaka ya 70 huko. Kwa hiyo kwa kiongozi yoyote kuhakikisha kwamba haya mahusiano bado yanaendelea kuwa chanya, ni kiongozi ambaye anajua kabisa na maono kwamba hawa watu tunaweza kushirikiana kuboresha sehemu ya nchi yangu, sehemu hii na hii. Na pia kwenye kuboreshana tukumbuke kitu kimoja, hawa watu hawatusaidii tu mambo ya fedha. Tunazungumzia technology, tunazungumzia mambo ya tiba, madawa, vifaa,
Mhm. Mhm. Mhm.
teknolojia. Kwa hiyo kushirikiana, watu wasifikiri tu kuna swala tu la hela hapa. Kuna vitu vingi ambavyo hizi nchi wanashirikiana Tanzania kusaidiana katika maendeleo yetu. Kwa hiyo tusidharau mahusiano ya jamii moja kwa nyingine, au ya mtu binafsi na mtu mwingine, au ya nchi na nchi, kwa sababu haya ni muhimu sana katika maendeleo yetu hapa duniani, na hili ndilo kusudi la Mungu. Kwa hiyo kwa kweli hapa kwa mheshimiwa
Kwa hiyo viongozi wanatofautiana katika mitazamo yao kuhusu mahusiano, kwa sababu kama Dr. Samia alivyoingia yeye
straight alikuwa anaanza kurepair.
alianza manake ukisema kuripea manake kulikuwa kumefanyika
Yeah, of course, yeah, inafahamika hivyo kurepair. Alianza kurepair sema mahusiano.
mahusiano.
Yale ambayo kidogo yalikuwa na
Lakini umeongea kitu kikubwa sana kuturudisha kwenye kusudi la Mungu kwamba Adam alionekana si vyema awe peke yake.
yeah.
Kwa hiyo haiendi tu kwa mke na mume, inaenda pia kwa sisi kama binadamu, wanaume kwa wanawake, nchi kwa nchi, kwamba lazima mshirikiane kwa sababu wewe una hiki, mwenzio ana kile.
Yes. Hapana. Wote kama jamii, wote nchi kushirikiane, ana kile.
Tulikuwa tunazungumzia hili swala la bandari.
Yes.
Wenzetu wana teknolojia tayari, wako mbali, wana fedha nyingi.
Wana fedha nyingi za kuinvest.
Sisi tunayo bandari. Sasa tusiposhirikiana, yani hapo ndio ile maana ya kushirikiana.
Umeona? Ndio ile maana sasa ya kushirikiana.
Yeah.
Na ndio maana hata kwenye biashara, wewe hata kama ni milionea ukatengeneza bidhaa nyingi, usipopata watu wa kuchukua hiyo biashara yako, sio tu kwanza kununua, kuzipeleka kwa watu, utalala nazo, utazitumia mwenyewe.
Watu wa kuzinunua, no point.
You need people. Hakuna biashara, hakuna kitu chochote duniani kinaweza kuendelea bila watu kuhusika. Lazima kushirikiana. Na hii tumeiona kwenye sehemu nyingi sana duniani, community, jamii, familia, watu na nchi zinaposhirikiana zinatimiza malengo mengi sana makubwa.
Wow.
Zinatimiza malengo mengi sana makubwa ya kufaidisha hizo nchi mbili.
Kwa hiyo 50-50 na mama, 50 ya mama katika kurejesha mahusiano na nchi mbalimbali, matokeo yake au impact yake ndio hii, fedha nyingi zinaanza kuja nchini,
Mahusiano na nchi mame kuu ndio haya. Na narudia tena, hii tu sio fedha. Najua leo wametaja fedha, lakini kuna mashirikiano mengi yanakuja.
lakini kuna mambo mengi.
Maana hapa ametaja pia ushirikiano pia wa kijamii, wa kisiasa, kusaidiana.
Yeah.
Maana yake hapa kuna masuala ya teknolojia, mambo ya academics, mambo ya utaalam, taaluma hizi, teknolojia. Kwa hiyo maana yake sisi tunafaidika kwa sababu mtu aliyokuwa mbele ukishirikiana naye unapata na wewe faida anachokijua yeye, na ndo maana ya kushirikiana hivi. Kwa hiyo kwa hapa kwa kweli tunarudi tena kwenye uongozi, kwamba kiongozi wa kweli anafahamu maono yake na anajua njia za kuendea kutimiza maono yake.
Wow. 50 ya mama ndio hiyo. Nataka
Katika vitu vilivyovitaja vya hizi program kuna uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ambacho ni kitu kikubwa sana cha Mheshimiwa Rais kama kinara, uwezeshaji kiuchumi. Hizi fedha zote zinatokana wapi?
Ndio zile zinazokujaga kuwafikia wakina mama, mikopo ile bila riba.
Ndio baadhi ya hizo. Kuna kodi, kuna nini. Hizo taasisi binafsi ulizozitaji zinazoenda ni kwa baadhi ya hizi benki CRDB, NMB, nani wengine huko waliotajwa, ambao hao pia wanaenda kutengeneza hizi product za wanawake, za vijana.
Wana product za wanawake na vijana ambazo ni za riba nafuu kabisa,
Kuna issue za kilimo, kuna kilimo kuhusu kupromote kilimo kwa vijana na wanawake. Hizi fedha zote zinaenda huko, lakini imetokana wapi? Kwa hiyo kurudisha mahusiano.
kurudisha mahusiano. 50 ya mama, na muda wetu unakimbia, inabidi tuangalie 50 yetu. Ngoja tuende break, tukirudi 50 yetu sisi sasa, maana ya mama tumeiona.
Tuangalie 50 yetu sisi, lakini pia na 50 ya wasaidizi wake, kwa sababu yeye kashafanya yeye kama yeye, sasa wasaidizi wake na sisi 50 yetu iko wapi?
Na 50 ya wasaidizi wake. Yeah, wasaidizi wake, lakini na sisi wananchi. Baada ya break, baada ya break.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza.
Hii ni 50-50 na mama, program mahususi kabisa na kampeni ambayo ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawake wanatoka katika vikwazo mbalimbali vya ukandamizaji na kufika kwenye kilele cha mafanikio. Mama tunamtumia pale kama role model, mwanamke wa kwanza kabisa ambaye ameshika nafasi kubwa kabisa. Hii inampa moyo mwanamke na mtoto wa kike wa Tanzania ambaye alikuwa ameaminishwa yeye ni wa kuolewa tu na kukaa jikoni, lakini sasa hivi aone kwamba anao uwezo na nguvu ya kuchangia au kushiriki katika shughuli za maendeleo ya nchi yetu na kutoka sasa kwenye zile ukandamizaji, ukatili, unyanyasaji, umasikini. Jamani, umasikini ni mbaya, wanawake mnaelewa. Wengi tuko kwenye umasikini na mnajua jinsi ambavyo tunapata changamoto nyingi. Sasa 50-50 na mama ni kwa ajili yako. Mama ameshafanya sehemu yake. Wewe je? Tumesema tukirudi hapa tunaangalia 50 kwa upande wa wasaidizi wa mama, sababu kuna wengine kule sasa ni wapigaji, hizi fedha nyingi zinazokuja sijui kama zitaweza kufika kwa wakati, ndio tunakuja pale kwenye uongozi binafsi.
Yes. Kwenye uongozi binafsi.
Uongozi. Je, tuna viongozi wenye uadilifu au tuna wapiga dili ambao wamekaa pale hivi wanasubiria zile hela wanazichepusha chepusha vipi?
Uongozi binafsi. Msubiri za miradi zije. Unazifanya nini? Umeona unazifanya nini?
Yeah, so hiyo ndio 50 ya upande wa wasaidizi wa mama. Vipi itakuwaje? Lakini upande wetu sasa, upande wa wananchi na hususan wanawake, siwezi kutaja wananchi bila kutaja hapo mwanamke. Yeah.
Wananchi wote, kuna vijana katika hizo program, wapo vijana.
Yeah, lakini katika wote wanawake ndio wako nyuma zaidi bana we.
Of course, yeah, wapo wote, na unajua actually vijana kuna wasichana pia. Kwa hiyo ni wote.
Yeah, kwa hiyo ndio yani ndio vulnerable kabisa.
Ndo zaidi kuna vijana. So
So, How is 50 ya wasaidizi wa mama kwa haraka haraka?
50 ya wasaidizi wa mama ni kuendelea kama tunavyosisitiza hapa, kutambua maono, ndoto na mipango ya mama katika hizi pro kama hii amesema ni 20 mpaka 2027, na yeye mpaka sasa hivi 25 na hiyo kwenda 25 na zaidi. Maono ya rais ni kwa wapi? Kwa hiyo hizi fedha ambazo zimeingia sasa hivi zinatakiwa ziende wapi, zitimize malengo gani?
Malengo gani?
Tumesikia hapa kwa Mheshimiwa Mwigulu ametaja hizo program, uchumi wa bluu na vingine. Je, hao ambao wanakabidhiwa hii miradi, makatibu wao wa wizara na hizo kabineti za wote wanafahamu ndoto, maono ya mheshimiwa kwenda ku work so hard kurudisha haya mahusiano na kuweza kupata hizi fedha.
Kuisimamia. Wote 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 ambao mama amewapa kazi.
Na tulisahau pia kumention kwamba zile maelewano ya kujenga airport katika ile mikoa, mtaja mikoa kama minne mitano, Bukoba, Shinyanga, Kigoma, na wameomba tena wapate za Mwanza.
Mingi ya Mwanza,
Hizi ni sehemu zote katika kujenga miundombinu ambayo italeta ajira nyingi, ushirikiano ule tuliosema wa zile nchi ambazo zinazunguka na nje waweze kutua kama Kilimanjaro wanavyofaidi. Kwa hiyo tunapozungumzia hichi kitu, je, wale wanaenda kukabidhiwa hizo fedha watatimiza malengo ya mama?
wasaidizi wa mama.
Na kama watatimiza kwa muda, bajeti itakuwa sawa, kutakuwa na vitu vingine. Kwa hiyo hapa ndo hapo tunazungumzia kwamba changamoto kwamba uongozi wa kweli unaanza kwako wewe, na wewe kujua wajibu wako kama mtumishi wa umma kuhakikisha zile fedha zinawafikia walengwa.
Hapo ndo kuna changamoto. Viongozi wa kweli.
Tukisema uwezeshaji kiuchumi kwa raia, wananchi, ziwafikie wote. Tusipate yale matatizo kama tuliyopata kwenye hii mikopo ya halmashauri kwamba watu wanapewa hela bila kuwa na uwezo wa kufanyia kazi hizo pesa.
Kwenye ile 10% umesikia watu wana ya na wengine wanajikopesha wenyewe wenyewe, yaani haziendi kwa wananchi, wanajikopesha wao.
Mimi siwezi nikakukopesha. Wanajikopesha like umeona. Sasa uwezi wewe ukampa hela mtu ambaye hana capacity ya kufanya hiyo biashara, lakini pia wana uwezo gani wa kufanya? Kwa hiyo changamoto ni nyingi.
Umenisikia lakini?
Nimekusikia.
Okay, sawa.
Na of course, na ndio maana waziri mkuu alisimamisha wakasema watatangaza tena. Of course waligundua kuna vitu haviko sawa.
Tangaza tena. Waligundua kuna wapigaji humo humo. Ndio hiyo shida kwamba kwenye eneo la uongozi tuna matatizo makubwa sana kwenye jamii.
Kwa hiyo tuna matatizo, na yani kwa mimi unapopata kiongozi kama hivi mwenye maono, kiongozi wa kweli, true leader, sio mwanasiasa, lazima tuangalie.
Tuna matatizo. Yaani true leader.
Ndio maana nasema sana na wish sana mheshimiwa apate viongozi wengi au ambao walikuwa sasa hivi wabadilike waweze kwenda na maono yake, kwa sababu kweli wakienda na maono yake tutafika mbali, tutafika mbali.
Hiyo ndio changamoto. Hiyo ndio changamoto. Wapiga dili ni wengi zaidi.
Kwa hiyo labda jukumu lingine kwa raia ni kuendelea kupata 50, yani kuendelea kupata maarifa na kuulizia hii miradi, kwa sababu kitu kingine kinachofanya wao wajibike au wasaidizi wake ni kwa wananchi kutambua kwamba kuna miradi ambayo kudai haki zao.
Wapiga dili ni wengi. 50 yetu sasa. 50 ya wananchi sasa. Au kudai.
Na ndio maana tulizungumza wakati ule tukasemaje, hauwezi kudai haki ambayo huitambui. Hauwezi kwenda kufanya wajibu wako wakati hujui hichi kitu. Na unajua wakati tulizungumzia kuhusu mikopo ya halmashauri, sehemu nyingi walikuwa hata hawafahamu kuhusu hii mikopo wakati imewekwa kwa ajili yao. Kwa hiyo hii nayo ni changamoto. Kwa hiyo hii miradi yote iliyotajwa hapa kuhusu uwezeshaji kiuchumi, ya uchumi wa bluu na nini, je, ni kwa njia gani itawafikia wananchi? Kuna mifumo gani serikali imetengeneza? Labda na I hope tutaweza kupata nafasi ya kufuatilia kujua kwamba itawafikiaje wananchi, inaendeleaje na wananchi wanafahamu kiasi gani na jinsi gani.
Au wananchi wanafahamu.
Of course na uhakika kabisa Mheshimiwa Rais atakuwa anatoa update, lakini nafikiri tukipata nafasi na sisi tutafuatilia, kwa sababu kama nilivyosema tena, Samia Mheshimiwa anahangaika sana kukusanya hizi fedha, anahangaika sana kutengeneza miundombinu. Kwa hiyo je, wasaidizi wake wanaona hichi kitu, wanakitambua, na je maono yake wanaweza kutembea nayo? Lakini hii nirudi kwa kumalizia kusema kwamba tulizungumza kuhusu uongozi, masuala ya usawa wa kijinsia. Hii inaturudisha pale pale kusema kwamba jinsia haiongozi, anayeongoza ni mtu. Kwa hii tumeona kabisa kwamba kwa jinsi gani Mheshimiwa Samia anaweza kuongoza nchi. Kwa hii kurudisha mahusiano ambayo tumekuwa na mahusiano na hawa watu kwa muda mrefu, lakini hapa katikati mahusiano yakavurugika.
Yakavurugika. Alafu amekuja mama superwoman, yamerudi.
Amerudisha na amerudi kwa tija na faida. Again, watu unajua wanafikiriaga mahusiano ya sisi na European Union au sijui nchi za Ulaya na Marekani is all about money. It's not always about money. Tunapata taaluma, tunapata technology, tunapata vitu vingi ambazo
Tunavihitaji.
tunabadilishana nao.
Kuna so many exchange programs za hizi nchi. Kwa hiyo unapoharibu mahusiano ya watu, sio issue tu ya fedha, kuna mambo mengi ya kijamii ambayo tunakosa kutokana na haya mahusiano.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Rais hapo 50 ya mama tumemaliza.
Kwa hiyo 50 ya mama, big up. Ametisha.
Uongozi kwa hapo, mahusiano ndio ile anasema kufungua nchi, kwenye nyimbo ile, nyimbo yetu, amefungua nchi, amerudisha mahusiano, ndio hii tunazungumzia.
Amefungua nchi. Yeah. Well done.
Ni kubwa sana.
Sana. Ni kubwa sana. So challenge ni wasaidizi wake.
Zaidi ya 500 billion.
Lakini yeah, challenge iko kwa wasaidizi wake.
Yes.
Are they really true leaders? Wataweza kusimamia maono yake na kuhakikisha kwamba malengo ya hizo fedha na hiyo miradi ya maendeleo yanatimizwa, yanafikia lengo.
Na kuhakikisha maono yanatimizwa, yanawafikia walengwa.
Lakini zaidi sisi kama wananchi sio tukae tunalalamika tu.
Yes. Tunyamaze tu, tunalalamika.
Rais Samia amefanya kazi yake tayari. Wewe unafanya nini?
Yes.
Unafanya nini? Kwenye tumeshasikia maeneo mengi ambayo hizi fursa zitakuja kwenye mikopo.
Yes.
Hata hizi benki binafsi zitapata.
Benki zinaanza kutengeneza hizo product, yeah.
Wewe unafanya nini?
Kwanza kutoa hizo product za bidhaa kwa ajili ya kusaidia wanawake. Riba ndogo, yes.
Bidhaa ukisema mikopo ndio wataelewa. Ukisema bidhaa utawavuruga.
Benki zote za CRDB nani?
Kwa hiyo watapata hizo taasisi binafsi, mabenki hayo kwa ajili ya kutoa mikopo ya riba nafuu kabisa. Lakini pia na imani hata ile ya halmashauri nayo tutapata mrejesho wake punde.
Itarudi baadaye, wamesema watatangaza, lakini cha muhimu zaidi tusahau vijana na wanawake kwenye kilimo, fursa kubwa kabisa, fedha nyingi pia zitaenda huko.
Kwa hiyo kwenye kilimo sana. Legacy, kuna legacy kubwa huko pia kwenye kilimo.
Legacy.
Kwa hiyo sasa wewe unafanya nini? Umekaa tu, changamka, tafuta kujua fursa hizi ziko wapi, ili pale ulipo katika jamii yako na wewe uweze kuzichangamkia. Sasa kwa wale ambao hawana kabisa chochote, maana kwenda kukopa huku nafikiri kuna vitu vinahitajika.
Yes.
Angalau hata kwenye kikundi. Ndio yale tulikuwa tunasema mahusiano ni muhimu, kwa sababu kuna hii mikopo ambayo huhitaji kuwa na nyumba, huhitaji kupeleka TV, huhitaji kupeleka, unahitaji tu watu watano ambao wanakuamini wewe.
Yes. Yes.
Sasa wewe una mahusiano gani na watu wanaokuzunguka ili uweze kupata hii mikopo?
Na watu wanaokuzunguka na watu wote,
Ndio mtaelewa ili uweze
ili uweze kuendelea katika maono yako. Utashirikiana na nani? Kama wewe kila jirani yako umetibua tibua, utashirikiana na nani?
Yaani umeiweka vizuri sana.
Kila mfanya biashara wewe umeshagombana gombana naye, utashirikiana na nani? Hata bidhaa zako ukifanikiwa kutengeneza utamuuzia nani? Wewe kila mtu umeharibu.
Kama umegombana na watu.
Haya.
Yeah, nafikiri hiyo nzuri. Sasa mkisikia 50-50 ndio hiyo. Unaposikia Dr. Samia amerudisha mahusiano, ni sawasawa na wewe na jirani zako wote umegombana nao na wafanyabiashara wenzako.
Na wafanyabiashara wenzako.
Imagine utakuwa mgeni wa nani? Hivi vitu nadhani vipo sana kwenye jamii zetu.
Yes.
Kuna mtu kagombana na majirani zake wote, kuna mtu ambaye wakisikia tunaenda kukopa hawamtaki. Unafikiri kwa nini hawakutaki?
Hawamtaki hata kumsikia.
Kwa sababu ya mahusiano.
Kuna kitu. Sio mazuri, umevuruga mahusiano.
Umevuruga mahusiano na majirani na watu ambao wanaweza kukusaidia.
Yes.
Kwa hiyo hicho kitu anachokifanya Dr.
Yes.
Samia kwa nchi majirani, nchi zingine,
Unaona? Na community kubwa hizo.
maanake hata wewe unatakiwa unazihitaji katika level yako.
Unazihitaji. Yeah, hata mahusiano mazuri na ndugu zako, hata familia yako, ili muweze kuendelea pamoja.
Yeah. Jamani, yani hii show huaga muda unakimbia. Sasa niseme tu kwamba sisi kwa wale ambao hawana kabisa, tuna bonge moja la mradi wenu unaitwa Wadada Center. Hii ni kwa wanawake ambao hawana ajira, hawana biashara, hawana mitaji. Tuna ajira za kazi za ndani, mshahara kuanzia 100,000 mpaka 500,000. Elimu kuanzia darasa la 7 au anayejua kusoma na kuandika mpaka vyuo vikuu. Hii ni ajira au kazi ya kukuvusha, kukupa hatua. Tunasema ni afadhali ukafanya kitu ambacho kitakupa kipato hata kama ni kidogo, lakini unasogea kuliko kuendelea kubaki majumbani. Kasumba ile tuliyojengwa nayo kukaa majumbani, jamani, 50-50 na mama tunaifukuza kabisa. Tunataka tuifute, tuidelete kabisa. Kila mwanamke awe anafanya kazi za kuleta maendeleo, sio kazi za bure, kazi za kujiletea kipato. Kwa hiyo karibuni sana. Kama mtahitaji maelekezo zaidi jinsi ya kuweza kufika kwenye mradi huu, namba zetu zimepita hapo sana. Wasiliana na sisi, tutakupa maelekezo zaidi. Unless otherwise, si tunasema 50-50 na mama. Mama amefanya sehemu yake, wewe unafanya nini ili kujiletea maendeleo? Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman, nilikuwa na Aaron. Endelea kufuatilia programu yetu ya 50-50 na mama kwa ajili ya kujikwamua, kujifunza, kujiendeleza zaidi.
Twende 50-50, twende na mama kiongozi.
Shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia.